Kwenye hili tukio katika wakati ambao pengine sio rafiki sana kwenu. Lakini la pili, kabla tujaingia kwenye mada yetu ya leo, ninataka kutumia nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, CEO wa club Barbara Gonzalez pamoja na wanachama wote na washabiki wa Simba kutoa salamu za pole kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Inspector General Simon Sirro kutokana na tukio lilotokea jana ambako askari wetu wakiwa katika jitihada za kutetea maisha ya Tanzania walipoteza maisha. Watanzania wengi wamesikitishwa na tatizo, na sisi kama Simba kwa kweli nimetumwa kutoa salamu za klabu kuhusiana na tukio hilo kubwa ambalo limetokea jana. Baada ya hapo, leo Simba inafanya tukio la kihistoria na la kipekee. Tunaingia kwenye kitu tunaita digital revolution. Leo tunafanya mapinduzi ya kidigitali, na kabla sijakwambia lipi hasa ambalo tunataka kulifanya leo, jambo la kwanza labda turudi nyuma katika historia ya mambo haya ya mawasiliano na kila kitu. Tunafahamu dunia imepita katika nyakati nyingi. Kuna wakati zilikuwa zinaitwa zama za mawe, zilikuwepo zama za chuma, zama za viwanda. Hapa wakati huu ambako tuko muda huu kwenu, hizi ni zama ambazo zinajulikana kwa jina la zama za taarifa, information era. Na katika zama za taarifa hakuna jambo lenye thamani, hakuna jambo la muhimu kama taarifa. Ndio maana kuna msemo unasema information is power. Yule ambaye ana taarifa zote nzuri na za wakati mwafaka anakuwa ana mamlaka na uwezo kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo Simba tumeamua kuwa klabu ya kwanza Tanzania kutumia fursa hii ya kihistoria, fursa hii ya aina yake kuweza kwenda katika dunia ambayo ipo. Kwa hiyo leo natumia nafasi hii kwa niaba ya wanasimba kutangaza kwamba leo tunazindua kitu kinaitwa Simba App. Simba App ni jukwaa la kidigitali ambalo kazi yake kubwa Ni kuhakikisha kwamba wanachama na washabiki wa Simba wanapata taarifa wanazozitaka kwa wakati, taarifa sahihi na taarifa ambazo zinawafanya wazidi kuwa karibu na klabu yao. Uongozi wa Simba unafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu ya wanachama, klabu ya washabiki ambao wana kiu ya kupata taarifa kwa haraka, kwa wakati na zenye manufaa. Lakini katika dunia ambayo tunayo sasa, ishu kubwa sio tu kuwa na taarifa, lakini taarifa pia za klabu ni namna mojawapo ambayo vilabu vinapata mapato. Kwa hiyo ukiangalia klabu kama Manchester United, ukienda klabu kama Barcelona, wote wana vitu vinaitwa Barcelona labda app, Manchester United app. Na sisi Simba kwa sababu hatutaki kubaki nyuma. Baba wa taifa alituambia Watanzania kwamba wakati wenzako wanatembea wewe unabidi ukimbie. Simba tumeamua kukimbia kwenda mbali zaidi na kuanzisha kitu ambacho hakijawahi kufanya klabu yote hapa Tanzania. Hii Simba app ndio itakuwa sehemu ambako washabiki wa Simba wanapata taarifa za vikosi ambavyo vinacheza kwenye mechi kabla ya wakati, kabla ya mechi haijachezwa, taarifa zote za usajili, taarifa za kuhusiana na namna gani unapata jezi, namna gani unapata kila kitu. Kwa hiyo ndio hiki ambacho tunakizindua leo, na ili kupata utamu wenyewe kujua Simba app itakuwa inafanya nini exactly, unajiungaje na Simba app, unapataje taarifa za Simba app. Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Given Edward. Given Edward anatoka taasisi inaitwa My Elimu. Huyu ni guru wa masuala haya ya IT, amepewa mpaka tuzo na Malkia wa Uingereza, Queen Elizabeth. Ni mtu sio wa kawaida, ni kijana mdogo, anajua mambo vizuri. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha Given awapitishe wa Tanzania, awapitishe wana Simba kwenye kuonesha ukubwa wa klabu yao, kwa sababu leo tunaingia katika hatua ambayo mambo ya maneno maneno na kila kitu tunakuta tunatoka kwenye maneno, kwenye mdomo, tunaingia kwenye digital. Given, karibu.
Great, asante. Sijui nasikika vizuri. Naweza kuongea kutoka hapa, sio?
Au aje huku? Sasa pale ana laptop, yes, presentation atakuja hapa baadaye kama kuna chochote kile, lakini kwanza afanye presentation muelewe hiyo kitu ilivyo.
Natakiwa nifanye presentation hapa. Sawa. Great, nashukuru Ezekiel. Nadhani jambo moja kubwa la kulielezea ni namna gani tumeweza kufikia katika hatua ya kusema twende na Simba. Moja ya jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo ina mashabiki mamilioni na mamilioni. Sasa kutokana na hilo, swali kubwa ambalo tulijiuliza na swali kubwa ambalo tumekuwa tukiliwaza kwa muda mrefu ni kwamba moja, asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hawataweza kuingia ndani ya uwanja kuiangalia Simba ikiwa inacheza, sio? Kwa sababu uwanja mkubwa tulionao unapokea mashabiki 60,000 na Simba ina mashabiki mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo swali kubwa likawa, tunawezaje kuwawezesha mashabiki wa Simba ambao hawapo ndani ya uwanja wakawa sehemu ya Simba, wakafaidika, wakajiona ni sehemu ya familia ya Simba hata wakiwa nje ya uwanja? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa Simba ni klabu kubwa na ina mashabiki sehemu mbalimbali duniani, ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kuhakikisha kwamba hata mashabiki wa Simba ambao wako nje ya Tanzania wanapata experience nzuri, wanapata updates sawa sawa na mashabiki ambao wapo hapa on ground. Sasa kutokana na hayo maswali mawili, ni maswali ambayo Simba imekuwa ikifikiria kwa muda mrefu, sio leo wala sio mwezi huu, ni kwa muda wa miezi kadhaa. Na ubunifu kama ubunifu kwa kawaida ni process, sio tukio. Sio hapa tunapokuja kuzindua app, ni process ambayo inafanyika miezi na miezi, utafiti ukafanyika, tukaongea na mashabiki, tukasema sasa ngoja tuingie kama Ezekiel alivyosema kwenye upande wa dijitali. Tukaanza na website ya Simba ambapo tulifanyia maboresho, tukaongeza vitu ambavyo mashabiki wanavitaka. Moja ya hivyo vitu kama mlikuwa mnafuatilia ni uwezo wa mashabiki kupiga kura ya mchezaji wa mwezi wa Simba ndani ya website. Na ni tukio ambalo lilikuwa sio tu Tanzania bali hata kuna kipindi ilikuwa imetrend hata Kenya kwa namna ambavyo watu wengi waliweza kushiriki. Baada ya hapo tukaendelea kupata maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali, lakini pia tukapata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba tuweze kwenda mbali zaidi. Na ndio hapo tukaamua ngoja tuendelee kwenye upande wa app. Na ndio maana leo tuko hapa kuongelea kuhusu Simba app na vitu ambavyo vilivyopo. Sasa ninapokuja kwenye Simba app, ukiingia ndani ya app, kitu cha kwanza utakutana na screen ya kwanza ya kuambia uchague lugha.
Baada ya hapo utakaribishwa, utaelezewa kwa vitu mbalimbali ni namna gani unaweza ukafaidika na app. Ukitoka hapo utaona sehemu ya kuingiza details zako, kujisajili na kulipia. Kwa vile Simba inazingatia mashabiki wake ambao wapo katika level mbalimbali, kiwango cha kulipia ni shilingi 2000 tu kwa mwezi, na unaweza ukaamua kulipia kwa mwezi mzima au kwa miezi 12 vile ambavyo utaweza. Ukishamaliza kulipia sasa utafika katika uwanja wa nyumbani wa app, ambapo ndani yake utaweza kupata matokeo mapya, utaweza kupata habari mbalimbali, na hii itasaidia kuondoa zile tunaita fake news, taarifa ambazo zisizo rasmi, kwa sababu taarifa zote za Simba utazipata ndani ya app. Pia utaweza kupata ratiba ya mechi mbalimbali ambazo Simba inacheza, lakini pia kutakuwa kuna jukwaa la mashabiki wenyewe kwa wenyewe kujuana. Kupitia hii app, shabiki ambaye yuko Dar anaweza kuinteract na kuwasiliana na shabiki aliyekuwa Kigoma, aliyekuwa Arusha, aliyekuwa Kenya, aliyekuwa Marekani. Lakini pia jambo jingine ni kwamba utapata details za wachezaji na taarifa zao ambazo unaweza usizipate sehemu nyingine yoyote. Jambo jingine ambalo tumeweka ni makundi au groups. Tumegundua kwamba wana Simba wengi wana magrupu ya WhatsApp, wana magrupu ya Telegram, lakini sasa unaweza mkakutana wote ndani ya magrupu ambayo yapo ndani ya app. So hivyo ndio basics ya vitu ambavyo vilivyopo. Kama nilivyosema, ubunifu sio tukio, sio leo peke yake, ni process. Na tumeanza hapa, tunategemea kwamba kwenda mbele tutaweza kuwafikia mashabiki wote wa Simba. Lengo ni kwamba hata shabiki wa Simba ambaye anatumia simu ya torch aweze kupata experience nzuri sawa na shabiki wa Simba alikuwa sehemu nyingine yoyote. Tuna madada zetu pale ambao wako available kama ukihitaji kupata guidance au ukihitaji tutorial namna gani unaweza ukajisajili. Utaona amevaa t-shirts za Simba app, watajibu maswali yote uliyokuwa nayo. Baada ya hapo, Ezekiel, mimi naomba nikurudishie mic.
Asante sana Given. Sasa la kwanza, kwa wanasimba wote ambao mnaangalia ili tukio sasa hivi, tufikirie kila mwanasimba akiamua kulipa shilingi 2000 tu kwa mwezi kwenye hii Simba app, atakuwa ameisaidia klabu yake kiasi gani cha fedha? Atakuwa ameisaidia klabu yake kusajili wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Simba, kufanya klabu iende vizuri. Fikiria tu shabiki wa Simba unayemfahamu yoyote yule, kila mmoja akaamua kutoa shilingi 2000 kwa mwezi kwa ajili ya kupata taarifa sahihi na wakati kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Angalia shabiki wa Simba ambaye yuko Kigoma, yuko Mwanza, yuko Shinyanga, anaweza akapata vitu kwenye Simba app, utadhani yuko kwenye uwanja ambako Simba inacheza wakati huo huo, taarifa zile zile, anaona uondo ule ule. Fikiria hilo jambo. Tunaomba washabiki, wanachama wa Simba na watu wote ambao wanapenda kupata taarifa sahihi, hata kama sio shabiki wa Simba, tunaomba mjiunge na Simba app, na kama ilivyotolewa, inawezekana kuna watu wengine pengine washakuwa na app hizi, lakini sisi ndo timu ya kwanza ambao tutakuwa kwenye simu za Android. Kwa hiyo kama una Samsung, una Tecno, una kila kitu, lakini pia tuko kwenye iOS. Kwa hiyo kwenye iPhone pia watu wataweza kupata taarifa hizi za Simba kwa wakati na kila kitu. Na kwa sababu hili jambo hatuna mchezo nalo, hii shughuli ya kuwapa tu video exclusive inaanza leo hii. Leo Simba inacheza mechi Morocco na timu ya daraja la kwanza ligi ya Morocco, na hiyo ni mojawapo ya mechi za pre-season. Kwa hiyo leo kwa mfano, baada ya mkutano ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye Play Store au App Store, ukadownload Simba app yako, ukalipa hiyo shilingi 2000 yako. Leo hii wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata lineup ya timu yetu ambayo iko Morocco sasa hivi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua nani kafunga goli la kwanza leo Morocco. Na wewe utakuja kujua nini ilikuwa maelezo ya mwalimu mara baada ya ile mechi. Kwa hiyo leo utamu sio kama unachelewa, utamu unaanza leo hii kwenye Simba app kwa shilingi 2000. 2000 unaweza ukanywa si soda 4 au 3 ukazimaliza hapo hapo, lakini 2000 unapata taarifa za Simba mwezi mzima. La kwanza. Na huo utamu hauishi hapo. Leo hii tena kufikia majira ya saa 2 usiku kwa washabiki na wanachama wa Simba ambao watakuwa wamedownload app ya Simba app leo hii wataambiwa Simba Day ni tarehe ngapi. Taarifa tunazo tayari, kila kitu tumeshafanya. Kwa kweli viongozi wamepambana, tumepata tarehe nzuri, siku nzuri kwa ajili ya kufanya Simba Day na mambo yote yamekaa vizuri kabisa.
Na leo majira ya saa 2 tukimaliza mechi yetu ya Morocco, pale pale pia tunawaambia Simba Day inafanyika tarehe ngapi, lakini watakaopata taarifa wa kwanza ni wale ambao watakuwa wamedownload app yetu mpya ambayo tunaizindua hii leo. Kwa hiyo itakuwa mimi nasema mtu yoyote ambaye anapenda Simba na atakuwa haja download hii kitu atakuwa anakosa uhondo, kwa sababu mwaka kila nikiutazama nauona ni mwaka mtamu sana. Hebu fikirieni washabiki wa Simba, hivi ninavyozungumza na nyie, wachezaji 12 wa Simba wameitwa katika timu tofauti za mataifa hapa Afrika, kuanzia Tanzania, Rwanda, Uganda na kwingineko mpaka Zimbabwe. Lakini pamoja na wachezaji 12 kuwa hawapo kambini, watu waliobaki Morocco, tunamzungumzia mtu kama Peter Banda, tunamzungumzia mtu kama Duncan Nyoni, tunamzungumzia kina Jonas Mkude, tunamzungumzia Rally Bwalya. Hizo mashine ziko Morocco. Yaani kuna 12 hawapo, lakini kuna 14 wamebaki kule na ambao majina yao kama ndio. Sasa mtu ambaye anataka kupata raha za Simba za mwaka huu, na shauri ni lazima leo udownload Simba app. Ndio namna pekee ya kuonesha namna unavyopenda timu yako na kila kitu. Na mara nyingi wanachama wa Simba walikuwa wanazungumzia hivyo, na Simba sisi tuko milioni 1. Kwa hiyo tunashindwa kushangia shilingi 1000 moja. Sasa Simba leo imeleta kitu cha kuonesha wana Simba, tuoneshe ukubwa wa Simba. Mtu anayependa Simba kutoa shilingi 2000 kwa mwezi nadhani sio kazi kubwa sana. Kama tunakuja kuangalia mechi moja shilingi 5000 mechi ngapi, lakini nadhani huu ni wakati wa kujiunga na Simba app. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season, lakini siwaambii leo tutakwenda wapi hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba app tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Watu wameona tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine. Ni wapi? Una download Simba app, unakuwa wa kwanza kujua wiki ijayo. Ndugu waandishi, kwa mara nyingine tena nawashukuru sana sana ambao mmekuja hapa. Simba ina cha kuwapa, inawathamini sana waandishi wa habari, inawapenda waandishi wa habari. Na mimi katika muda wangu nikiwa kaimu mkuu wa idara ya habari na uhusiano wa Simba, na waahidi nitajitahidi kuwapa ushirikiano wote mnaotaka, lakini kizuri zaidi ni kwamba sasa kuna Simba app. Simba app italainisha mambo mengi sana. Nawashukuru sana, asanteni. Sawa, kuna swali? Naam. Kwenye kwanza la kwanza, huu utaratibu wa kuwa na app haujaanzishwa na Simba peke yake. Huu ni utaratibu unatumika na timu zote duniani. Ni sawasawa na mwaka huu tuliona kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini labda pengine Simba haijaruhusu baadhi ya pengine haijaruhusu waandishi wa habari kwenye kambi yake ya pre-season. Lakini ukienda nchi zingine kama Uingereza wapi, kwenye wiki ya kwanza ya pili ya mazoezi waandishi huwa hawaruhusiwi kwenye hizi kambi za kwa sababu mazoezi ya kwenye pre-season ya tofauti. Watu wanakuwa ndio wanaanza mazoezi, kuna changamoto nyingi kule kambini. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kwa wenzetu umezoeleka, lakini hapa hujazoeleka. Kwa hiyo hata hili la kutoa taarifa kwa wanachama, Simba haitakuwa timu ya kwanza kuwa na app ya kutoa taarifa mapema. Kwa mfano, tumezoea waandishi hapa Tanzania kwenye mechi, kabla ya mechi saa moja kabla ya mechi waandishi wote wanapewa taarifa. Hakuna tatizo mwana Simba akipata taarifa saa 1:30 kabla, masaa mawili kabla, kwa sababu ni mwana Simba. Lakini utaratibu wa kutoa listi saa moja kabla ambao hutumiki Tanzania peke yake, unatumika mpaka Uingereza na Hispania na wapi, wa saa moja kabla utaendelea kwa ule ule. Lakini mtu wa Simba kalipa 2000 yake, anaweza kupata nusu saa kabla watu wengine, lakini mwandishi anahitaji line up saa moja kabla ya mechi ameshaipata. Na Simba itahakikisha hata kama tuna hii app, waandishi wa habari wanapata Simba katika muda ule ule ambao unapatikana hapa na kimataifa pia. Kwa lakini mtu wa Simba atapata faida kidogo kupata mapema zaidi kuliko watu ambao sio shabiki wa Simba au watu ambao hawaja download app ya Simba app. Swali lingine? Nashukuru sana. Nadhani tumeeleweka vizuri. Kwa hiyo mimi nimeona hapa kuna waandishi wenzangu na Simba wenzangu, mimi nitashangaa sana kama watakuwa hawata download Simba app kwa sababu naye atakuwa anapata exclusive. Kama waandishi wengine hawajapata line up, unashangaa line up ya yule mwandishi ninayemfahamu mimi atakuwa ameshatoa exclusive mali. Kwa hiyo kuna faida ya kudownload hii app.
Na nataraji watu wengi wata download hiyo app. Naomba na angalia nakuta hakuna swali, maana yake ni kwamba nimeeleweka sana, ili jambo limeeleweka vizuri. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja na asanteni sana.